Kwa Mr. Punguzo, swaiba wako huyu Antonio Nugaz.
Mimi nimefarijika sana kwa sababu kwanza Nugaz ni fundi wa mpira na kocha wa mpira kwa wasiojua, lakini mimi nafahamu hivyo. Lakini ni kijana ambaye anapenda kujitoa, amejitoa akiwa na Yanga Afrika, sasa hivi kajiweka pembeni. Vijana wote tunatakiwa tuige mfano kwamba ukitokea riziki huko umekufa unahamia sehemu nyingine, no matter umefukuzwa au umetoka mwenyewe, lakini ukiwa mzembe utakuwa kila siku unakwenda kwenye ofisi za watu kupiga mizinga. Hawa kina Sunderland wazuri, ukiwa una shida nao unafanya nao kazi. Kama ukiwa fala, ukienda pale ofisini kwake utaambiwa bosi kaenda Nairobi leo, umpati huyo. Lakini ukijishughulisha, ukitokea atataka kuone kwa sababu unaonekana kuna jambo jema unalofanya. Sasa hii si kwenye biashara tu, lakini hata kwenye mipira huko. Mimi nawaasa wachezaji mpira na wawe wajanja, wasipate hela wanatumia tu, wanafanya mambo ya kibwege, hawafanyi mambo ya maana. At the end of the day tutaanza kuwatafuta kina Nugaz ambao wengine labda walikuwa na kimdharau, leo atakuja kaka nige jezi, maana inaweza akawa shati analokuja nalo chafu kuliko jezi atakayokuja kupata hapa. Kwa hiyo tunawasihi jue nini wanatakiwa wafanye na wakati gani. Mambo walofanya ni kubwa mno mno. Wengine tusiwe na uchu na tusiwe na wizi. Tuje hapa kama tunahitaji kitu, wekeza, lakini msije sana kwa mikopo, maana mnakopa afu hamlipi. Hilo tatizo jingine nalo. Kwa hiyo tumsupport, na mimi nasema nashukuru Nugaz amefanya jambo jema, nampongeza ndugu yangu Sunderland kwa sababu biashara siku nyingi hana choyo. That's why amemsupport huyu. Lakini vile vile bwana Soroka amemsupport huyu kwa kumtolea mizigo yake, anasema atafanya hilo. Ni wafanyabiashara wakubwa na imani siku moja na Nugaz atakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Asante sana.
Hongera kwa ni mmoja kati ya washiriki wa hafla hii ya uzinduzi wa duka la Mr. Punguzo. Tunataka tufahamu ukaribu wako na Antonio Nugaz kabla tujaenda katika Mr. Punguzo.
Kwanza niseme asante, ni faraja kupata mwaliko katika siku hii tukufu, siku ya Umul Juma, na mimi nimeshiriki katika ufunguzi wa duka kubwa la vifaa vya michezo na perfume hapa Magomeni. Unapozungumzia Magomeni umezungumzia lango la jiji, unapozungumzia Dar es Salaam unazungumzia Kariakoo, unapozungumzia Magomeni unazungumzia lango la jiji. Kwa hiyo na mimi nashukuru Mungu kuwa ni sehemu ya familia katika duka hili la Mr. Punguzo Magomeni.
Sawa. Wewe ni mfanyabiashara na maduka yako ni makubwa sana, Sunderland the only one. Lakini tunaona sasa hivi vijana wengi wanakuja kwa kasi na wanafanya biashara kubwa sana. Mr. Punguzo kwako ni duka la aina gani?
Mr. Punguzo kwangu ni duka kubwa, ni duka ambalo limekuja kutatua changamoto kama alivyobainisha mkurugenzi mkuu, changamoto ya bei. Kwa maduka mengine yanauza bei za juu, kwa hiyo kaja na slogan ya kupunguza. Kwa hiyo naamini hapa watapata vitu kwa bei ya punguzo na watafurahikia. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuwa mmoja wa washiriki.
Tunategemea kuona ushindani wa aina gani dukani ama sokoni kwa maana ya Sunderland, Mr. Punguzo na maduka mengine?
Sunderland ni mkubwa, kwa Sunderland ni supplier kwa sababu mimi ni official supplier wa jezi za Simba. Ukizitaka sehemu yoyote unazipata kwa jumla, ni Sunderland the only one Kariakoo. Ukitaka jezi ya Mwananchi, mabingwa wa kihistoria, pia unazipata Sunderland the only one. Kwa hiyo Sunderland ni kubwa, kwa hiyo ni supplier wa Mr. Punguzo na maduka mengine.
Amesema Nugaz hapa anatuambia kwamba ulikuwa ukimshawishi muda mrefu afungue duka. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuvutia kwa Nugaz kufungua duka?
Nugaz nimejuana naye zaidi ya miaka 10 nyuma. Kwa hiyo na ni mmoja ambaye aliwahi kunifanyia tangazo pale Kariakoo na yeye akapata soko kubwa baada ya kunifanyia tangazo nafikiri miaka 8 iliyopita. Kwa hiyo Mr. Punguzo nimejuana naye kibiashara na nikawa pia namshauri day to day ili aweze kufungua biashara kwa sababu biashara ya kwako ukifungua, Mungu hawezi kukutupa mkono, atakupa tu.
Sasa tumalize, kuna vifaa vingi sana humu ndani. Tuchague kitu kimoja tu tukupe, na sisi tunataka tukupe jezi ya aina gani, ama tukupe perfume au tukupe sendo, tukupe mpira, kitu gani? Hebu sema tukupe.
Mimi nitataka zawadi ya jezi ya Simba.
Nugaz, hebu mpatie bwana. Tuipate hii picha bwana.
Tumalize hapo na mzee Soroka tuzee. Lete tupige alafu ndio inakuja hiyo. Hana baya.
Underline.
The only one.
Shusha mic chini.
Shusha mic kidogo.
Hii ni zawadi yangu ya leo katika ufunguzi wa duka jipya, duka ambalo limekuja kutoa suluhisho sio tu Magomeni bali Tanzania. Mr.
Wape salamu, wape salamu, wape.
Punguzo, wape salamu.
Mr. Punguzo ni yako.
Mr. Punguzo ni yetu.
Unasema ni yako.
Mr. Punguzo ni yako.
Unamnyoshea mwenzako kidole, Mr.
ni yako.
Punguzo ni yako. Asante.
Wow.